Mpendwa mtazamaji na msikilizaji na waaminifu wa Toward Jesus TV, mara tena tunakukaribisha katika jina la Yesu Kristo kwenye kipindi hiki.
Toward Jesus lift our eyes.
Leo tena tunayo furaha ya kuwa pamoja na mtumishi wa Mungu Mchungaji Elisha ambaye ni mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato na ana ujuzi tena utaalamu katika mahusiano kati ya Ukristo na Uislamu.
In the morning light, our spirits rise. Tunamfuata kwa moyo wote, nyumbani mwangu tukimtumikia.
Siku zilizopita ametuzungumzia kuhusu historia na leo tutamwalika mara tena kutuzungumzia kuhusu namna gani ya kuingia katika mahusiano kati ya Waislamu na Wakristo. Hujambo mchungaji?
Each Sabbath
Jambo ndugu yangu,
Habari zako?
dawn, we
tunashukuru.
Tunayo furaha mara tena ya kubali aliko yetu.
seek His face,
Mungu akubariki.
Asante.
learning His love and walking His grace.
Siku zilizopita ukatujuza kuhusu historia na tukaelewa hakika kwamba sote ni wa baba moja, sote tumebarikiwa na hatuna budi ya kupingana na kutengana.
Tunaimba sifa kwa sauti nyororo, tukiwa vijana waaminifu kwa Bwana.
Lakini licha ya vita tunayo sisi kama Wakristo dhidi ya Waislamu, tunaogopa. Pengine wao pia wanatuona katika mtazamo fulani, wanatuona kama makafiri. Je, unaweza kuleta kilalo, kiunganisho?
Toward Jesus, kumfuata Yesu.
Tunaweza kufanyaje ili kwamba tuweze kuingia katika mahusiano kati ya Wakristo na Uislamu?
Every step He's guiding us through.
Ni vitu gani vya kutendea kazi na vitu gani vya kuweka kando ili kwamba tuhakikishe kwamba uhusiano unaendana kabisa vizuri?
Katika giza au nuru ya kweli, Yesu ni
Asante sana, tunashukuru sana tena kutualika kwenye meza hii na kwenye
Asante.
mwangaza wetu wa milele.
studio hii ili tupate kuzungumzia hasa mada kuhusu dini mbili ya Uislamu, kwa uhusiano kati ya Muislamu na Mkristo.
Ndio,
Nilipenda tu nikumbushe ya kuwa ile siku tulipokaa hapa tulizungumzia kuhusu historia ya Ukristo na Uislamu, lakini pia tulizungumzia kuwa lazima tuwe na urafiki, kwa maana huo urafiki unaalikwa katika Isaya sura yake ni ya 60 mstari wake wa kwanza.
ndio. Asante.
Lakini pia inaalikwa katika Qurani ya kuwa walio marafiki wa karibu wa Waislamu ni Mayahudi na ni watu wa kitabu au wenye tunaitwa wa ahli kitabu na Wakristo, yani Manaswara. Lakini pia inazungumzia Qurani ya kuwa walio waadui wa Waislamu ni Mayahudi.
Ni Wayahudi.
Lakini Mkristo lazima wawe na uhusiano kama vile tulitanguliza kuwa tuko watu wa baba mmoja ambaye anaitwa Ibrahimu.
Ndio.
Haya.
Asante sana. Sasa tutawezaje kuanza mahusiano na watu ambao tunawaogopa? Jambo la kwanza la kufanya ama urafiki nitauanzaje pamoja na Muislamu?
Haya.
Ama Muislamu ataanzaje pamoja na Mkristo?
Haya. Yaani hatuna budi ya kufanya ugomvi, lakini tunastahili tuwe marafiki, na pia hatuwezi tukaanzisha urafiki wakati tunajitenga.
Mm. Mm. Aha.
Huyu anajua huyu ni kafiri, huyu anajua huyu ni kafiri. Yaani huyu anajua huyu ni mchafu, mimi ni mtakatifu, huyu ni mchafu, na mwingine anajua hivyo.
Okay. Mm.
Lakini lazima tukae pamoja na tuwe zaidi sana na urafiki, yaani kukaribiana.
Mm. Sana.
Ugomvi wa dini tunaweza kuacha pembeni, lakini tuwe na marafiki, tuwe marafiki, yani niamini ya kuwa wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, yeye ni Muislamu, na tunakuwa na urafiki. Na urafiki ni kitu kikubwa sana, kwa maana urafiki unahitaji vitu vingi sana, na unahitaji kuwe kile ambacho tunaita kofia, sijui niseme nini kwa Kiswahili, uaminifu, uwe na uaminifu kwa mwenzako.
Mm. Ndio. Uaminifu.
Lakini pia nichukulie mwenzangu kama mimi mwenyewe, kwa sababu unajua kinachotutia ugomvi ni kuwa ninajua kuwa mimi Mkristo ninaendelea, ninaishi, lakini nategemea mbingu. Muislamu ameandikiwa kwenda jehanamu, na hii inanitia ugomvi, na yeye anajua kuwa mimi Mkristo nimeandikiwa kwenda wapi? Jehanamu. Sasa hawezi akakuwa na urafiki. Lakini pia tukisema sisi sote tuende mbinguni au tuende katika ahera, inatubidi kwanza tuwe na uhusiano, tuwe na uhusiano ili tupate kuwa na urafiki.
Okay. Sana. Sana. Kwa hiyo kwa maneno mengine unasema kwamba hatua ya kwanza ya kumaliza ugomvi ni kwanza tuingie katika urafiki.
Katika urafiki.
Na katika urafiki, nikiwa rafiki ya mtu fulani, ya Muislamu fulani, pengine ni jirani, niache kwanza mambo ya dini pembeni, nimfanye kuwa kwanza rafiki wa kweli, okay? Nimchukulie jinsi umesema, naye anichukulie. Akiwa na hitaji nimsaidie, nikiwa na hitaji pia nisaidie. Hiyo itaendana vizuri kabisa.
E, nilikuwa na kitu cha kuongeza ni kuwa kitu kingine pia tuheshimiane kwa njia ya dini, kwa maana kile ambacho unakiamini ni kiheshimu, na yule ambaye ni Muislamu aheshimu kile ambacho unakiamini.
Ulikuwa na kitu cha kuongeza?
Yaani kwa njia nyingine niheshimu kitabu chako na wewe pia uheshimu kitabu changu. Ni kwa njia nyingine mimi nataka kumaanisha kuwa imani yako nisije nikaishota kidole ya kuwa wewe utakuwa unaenda motoni.
Asante.
Kwa maana nikakuja hapa ninataka uhusiano pamoja nawe, Alafu naanza kutanguliza, nasema mwenzangu, motoni unaenda, Hautaendelea.
Hapo urafiki hautaendelea. Asante. Kwa maneno mengine unataka tusiwe tukishutumiana kwa madini, okay? Nisimuone mwingine kama mtu wa shetani na mwingine kama mtu mwingine, ama nisijione mtakatifu kuliko mwingine.
Kuliko mwingine.
Jambo nzuri hilo kabisa.
Kwa hivi tunakuwa pia na usemi ambao unaweza kuwa mmoja. Kwa maana kuna usemi, kuna kauli zile ambazo zimetolewa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuna zile ambazo Waislamu nao wanatoa kwa Yesu Kristo. Lakini pia inatubidi tusishutumiane kwa manabii. Yaani kusema nabii wako ni muongo, mwingine anasema nabii wako ni muongo, hapo hautaniokoa au hapo sitamuokoa. Lakini niheshimie mtume, ndio maana utanikuta mimi niko Mkristo, lakini ninapomzungumzia mtume ninamtaja Mtume Muhammad na ninaongeza sallallahu alaihi wasallam, maana yake que la paix du Seigneur soit avec lui. Na hii ni kwa ajili ya kumheshimisha kwa lengo ya mwenzangu kunisikiliza. Lakini pia nyingine ni kuwa ni tofauti ya mavazi. Niende kwanza kwenye dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu inakuwa yo imezoea kanzu.
Ndio.
Na Wakristo zaidi sana wamezoea shuti kama zile zako.
Asante.
Na hivi Muislamu ukamkaribia ukiwa umevaa kama koti, umevaa tai, umevaa sijui namna gani, atakuta kuwa umekuja kwa kweli umeonyesha kuwa wewe ni Mkristo. Na yeye anavaa kanzu, unakuwa utengano. Ndio maana utatukuta sisi wengine tumeanza kujizoesha kuvaa kanzu ili wakati nitamkaribia ajikute iko kwenye bei yake, anajikuta iko kwenye mazingira yake, kwa sababu tunaelewana.
Kama wao. Asante.
Na kwa kuchunga kauli zetu, kwa sababu nisimchome na yeye pia asimchome. Lakini pia tuwe watu ambao tunaweza kusaidiana. Shida zako nizione kama zangu. Shida ya Mkristo nione kama ni shida yangu mimi Muislamu. Shida ya mwingine nione kama yangu. Kwa hivi tuwe marafiki. Kwa maana ukiangalia watu wanaweza kukaa nyumba hii ni ya Muislamu, hii ni ya Mkristo, lakini wana ugomvi. Na zaidi sana nizungumzie kanisa la Wasabato, ni kuwa kanisa la Wasabato linakaribiana sana na Muislamu. Kwa maana ukienda ukimfikia Muislamu, ukijitaja zaidi sana kwa wewe ni Mkristo atakukaribisha, lakini ukisema wewe ni Msabato atakukaribisha zaidi.
Mkristo tena Zaidi.
Kwa maana najua ikifikiwa kwa mfano anakulia kwako chakula, atakula akiwa anajua kuwa huyu tuna mlo mmoja naye, maana huyu vile ambavyo hakuli hata mimi mwenyewe kunakuwa vile ambavyo hakuli. Naangalia vile ambavyo amekatazwa na mimi pia nimekatazwa.
Asante.
Na anaangalia kuna uhusiano ambao unakuwa pale.
Kwa maneno mengine unataka kutuambia kwamba mojawapo wa kitu ambacho kitaleta confiance na uaminifu zaidi ni mara hata tumeanza kuiga mila ya wengine, okay, ambayo haipigani kabisa na imani tunayokuwa nayo, kama kuvaa kanzu.
Ndio.
Hapo hujasema umefanya dhambi.
Hakuna. Kwa maana ukisoma hata ni kitabu cha Walawi sura yake ni ya 23 na pia sura yake ya 11, Mungu anaambia Musa umtengenezee umtengenezee Haruni na wanawe kanzu, utie viremba, utie mishipi, utie sijui nini, yaani ikionyesha kuwa ni vazi ambalo unajua hii ni ile ambayo tunaita stili.
Na kuhani, Ndio. Ni ya kibiblia. Okay.
Hii ni stili ya Waarabu ambayo inavaa hapa kanzu. Hii koti ni stili ya Waamerika, na pia kuna zile ambazo tunaita bubu, ni stili za Waafrika. Kwa hivi ni stili tu, hii ni mavazi, lakini sio mavazi ya dini. Kwa maana kwenye kitabu cha Qur'ani sura yake ni ya 16 mstari wake wa ayati yake ya 81 inasema ya kuwa mojawapo ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amekufanyieni vizuri vizuri ni kanzu kwa ajili ya kukukingeni dhidi ya joto na baridi. Ina maana vazi la kanzu sio vazi la dini, bali linatukinga dhidi ya joto na baridi.
Na baridi. Ni nzuri kwa afya.
Ni nzuri kwa afya. Na hiyo haina imani yoyote kuhusu ile kitu.
Asante sana.
Lakini pia tukwenda tuna namna nimekuwa nimetangulia, tunaheshimiana kwenye dini. Kwa maana kuna mafundisho ambayo yanatutofautisha, kuna pia mafundisho ambayo yanatukaribia.
Okay.
Maana nikienda kwa mfano kwenye ubatizo, ubatizo ni kitu ambavyo hatuna moja nao. Sisi tunabatiza kwa maji, wao wanatoa shahada.
Okay.
Shahada ni ile ambayo tunaita shahada, tunaita ahadi. Ahadi ubia engagement. Na kwa hivi inafikia kwenye Uislamu unapoingia, unafika pale unatoa shahada, hawana maji ya kukubatizia, bali unasimama pale, shehe anasimama pale, anakwambia utarejea mambo ambayo yanarejea hapa, na unasema kidole hiki ndio kinaitwa kidole cha shahada, na unaanza kusema ashhadu alla la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Maana yake inakiri kwa moyo, natamka kwa ulimi ya kuwa namwamini Mungu mmoja ambaye ni Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtumishi wake.
Na hivi utakuwa umeingia hasa pale katika dini rasmi ya Uislamu. Hali ya kuwa kwa Wakristo kuna ni kupitia ubatizo.
Wao ni kupitia ubatizo. Asante. Hii ni mojawapo wa masomo ambayo inatenganisha.
Haya.
Kuna ingine somo nyingine ambayo inatenganisha kabla ya kuingia kwenye masomo ambayo inatukutanisha pengine?
Yengine ambayo inatutenganisha ni kuwa vizuri kwanza haitutenganishi, lakini tumeangalia sisi waumini kama inatutenganisha ni vitabu.
Okay.
Ni vitabu. Kwa maana ukiangalia mara nyingi sana Qur'ani inashuhudia sana Biblia. Japokuwa Biblia hamna neno Qur'ani, lakini katika Qur'ani mna neno Biblia.
Qur'an.
Yaani inaishuhudia kwa maana Biblia ilitanguliza.
Asante.
Lakini pia Waislamu lazima wanajua kuwa katika Qur'ani wanawaalika wakiwa na kila kitu chochote ambacho hawaelewi kwao katika dini yao, lazima waje kwa watu wa kitabu ambao tunawaita wa ahli kitabu.
Waje kwa watu wa kitabu. Asante.
Haya, Tunashukuru.
Tunashukuru sana. Na miongoni mwa vitu sasa ambavyo vinakuwa kama vinaambatana sana kabisa ambao Qur'ani inakishuhudia na Biblia pia inakishuhudia, kuna vitu kama kitu gani? Tukizungumzia kwamba ubatizo unaweza kuwa sisi tunabatiza lakini wanatoa shahada.
Ndio.
Lakini katika vitu ambavyo tunakiamini nao wanakiamini, je, kuna masomo fulani fulani ambayo tunaiamini nao wanaiamini? Biblia inaifunza na Qur'ani inaifunza.
Ndio.
Kama nini?
Kuna kuamini Mungu mmoja. Biblia inasema na uzima wa milele ndio huu. Kuamini Mungu pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma.
Asante.
Lakini pia kwenye shahada inasema la ilaha illa Allah. Maana yake namwamini Mungu mmoja, hakuna Mungu mwingine ila Allah. La ilaha illa Allah. Maana yake hakuna yeyote ambaye ni Mungu kama Allah. Yaani wanaamini Mungu mmoja na lazima na sisi tunamwamini Mungu mmoja.
Asante. Mchungaji, pengine wanaposema wanamwamini Mungu mmoja ambaye ni Allah na mtu ambaye mara nyingi pengine unaweza kusema Allah Akbar, maana yake ni
Allah Akbar ni kama kusema Mungu atukuzwe, Ni kama kusema hivi.
Mungu atukuzwe.
Yaani Akbar haina maana ya kusema Allah.
Okay.
Lakini pia Allah inakuwa na chanzo chake katika Kiebrania. Kwa maana ukienda kwenye neno Mungu katika Kiebrania maana yake Al. Kwa mfano Danieli, ile L ya mwisho inamaanisha Mungu. Elisha, ndio maana kwenye kitabu cha kwenye Uarabu wanaita Elisha Al Yasa.
Okay.
Yaani ile Al ambayo inaonyesha Mungu. Yaani Allah kwenye Kiarabu na Al kwenye Kiebrania vinakuwa moja.
Ndio wao wanamwamini Mungu mmoja. Kuna watu wengine wa Kristo wanajiuliza, je, ule Mungu mmoja ambao wanamwamini, je, ndiye Mungu mmoja ambao hata sisi pia tunamwamini? Wanaweza kuwa wanamwamini Mungu mmoja ambao ni Mungu mwingine. Hiyo ndio Wakristo wanadhani. Wanadhani ule Mungu anaweza kuwa ni shetani, wanasema wanamwamini Mungu mmoja ambaye ndiye shetani. Sasa kwa mtazamo wa Wakristo fulani fulani, je, kwa ujuzi wako Allah, wanaposema Allah Mungu mmoja wa pekee, ndiye yule Mungu ambaye sisi Wakristo tunamwamini?
Utanielewa kwa njia hii, ijapokuwa sitajibu sawa sawa na swali lako, lakini nijibu kwa namna hii, maana tuko kwenye mahusiano kati ya Mkristo na Muislamu.
Ndiyo.
Na hii video haitegemei tu Wakristo peke yao, lakini inategemea pia Waislamu. Namna nimesema Allah maana yake Mungu, na nimesema kwenye Kiebrania Al maana yake Mungu. Tunasema neno Mungu, lakini kuelewa yule Mungu ndio tofauti, muamini, lakini Al maana yake Mungu.
Lakini
Kwa hivi na itatubidi sasa tuingie kwenye mafundisho, Mungu ni nani, tunamwamini vipi katika Ukristo, tunamwamini vipi katika Uislamu, alafu tuangalie kama ni Mungu mmoja yule ambaye watu wanamwamini.
Tunamshukuru Mungu sana na wewe pia tunamshukuru mtumishi wa Mungu kwa kuonyesha kwamba lazima tuwe na urafiki, tukiheshimiana dini ya kila mwingine na kujifunza hata miongoni mwa mila za mwingine ili kwamba zitusogeze tena karibu zaidi. Je, kuna kitu kingine ambacho unaweza kuzungumza tunapoenda kumaliza?
Kumaliza ni rejelee tu pale, nikirejelea pale kwenye andiko ambalo linasema ya kuwa rafiki wa karibu wa Muislamu ni watu wa kitabu au wa ahli kitabu na manaswara au wafuasi wa Kristo. Kwa hivi lazima mimi Mkristo nimwamini Yesu Kristo na wewe Muislamu muamini Yesu Kristo, kwa maana katika Uislamu inaandika ya kuwa lazima mtu ambaye hamwamini Yesu Kristo kama nabii wa Mungu mbinguni haendi.
Okay.
Yaani hataenda ahera. Lakini mojawapo ya manabii, yani unajua tunaamini manabii, kile ambacho uliuliza, vile ambavyo tunaamini sisi na Waislamu.
Ambao Qur'an inazungumzia.
Tunaamini manabii, kunakuwa Ibrahim, kunakuwa Musa, kunakuwa wale wa Aliasa, kunakuwa wa Isaka, Ismaili. Tunaamini pia Isa bin Mariam. Na Muislamu lazima aamini Isa bin Mariam, na mimi Mkristo nimwamini Isa bin Mariam, na wokovu tutapata. Ndio maana nilipendelea nizungumzie katu kadogo kwenye sura ya kwanza, surati ya kwanza, Suratul Fatiha ya Qur'ani. Mule mna ombi ya Mtume Muhammad ambaye kwenye shairi la 5 anasema malki ya umini. Na pia anazungumzia, anasema ya kuwa Mungu kwenye shairi la tano, niongoze katika njia inayonyooka. Yule ni Mtume Muhammad anasema uniongoze katika njia inayonyooka, sio njia ya wale uliokasirikia, bali njia ya wale waliofanikiwa kwako.
Mungu akuongoze katika njia inayonyooka. Okay?
Lakini pia Qur'ani inasema ya kuwa Isa bin Mariam ndiyo njia iliyonyooka, hali ya kuwa hata katika kitabu cha Yohana sura yake ya 6 mstari wake wa 14 inasema Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Ina maana lazima tumwamini Isa bin Mariam kwa ajili ya kutuongoza.
Asante.
Asante.
Tunamshukuru sana Mungu na asante pia kwa kukubali aliko letu.
Asante.
Imani ya kwamba kila mara tutakapokuwa tukikualika uko tayari kutoa mafunzo, ili kwamba tuhakikisha kwamba tunafanya kile ambacho Mungu ametualika kukifanya, sio kutengana bali kukutana.
Ndio, ndio. Asante.
Kwa hivyo Mkristo mwenzangu, mahali pote ulipo, ningalitaka mafunzo haya yakusaidie kutojiona wa maana kuliko Muislamu. Elewa ni ndugu yako na uingie katika mahusiano pamoja na yeye, kuanza urafiki pamoja, ukimsaidia akiwa anahitaji, ukiheshimu dini lake, ukiheshimu kitabu chake, mila yake, ukiiga ambayo haipingani na dini lako, na kujifunza pengine hata kula kama yeye, ikiwa nawe pia unaweza kula hivyo.
Ndio.
Asante sana.
Asante, tunashukuru.
Mungu akubariki mchungaji.
Asante.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, usikose kujiabone kwenye chaîne hii ili kwamba hata masomo ya siku zijazo upate kuyapata, yatakusaidia zaidi kusogeza karibu na Mungu na kumaliza vikwazo ambavyo pengine ulikuwa navyo kati ya dini hili na lile nyingine, na kuhakikisha kwamba umeingia katika umoja ambao Mungu ndio anautaka. Mungu akubariki.
Amina.